Yo, ladies and gents, ni aje? Mambo vipi? Karibu kwenye Concept TV Trending, tukupe habari za kisiasa, michezo, sanaa, utamaduni na vitu vingi vya kiburudani uweze kujifunza. Yeah, jina langu naitwa Kishua, niko hapa kukupa vitu vizuri bana ambavyo vimetrend Bongo. Sasa hivi ni msimu wa sikukuu mwezi wa 12, kwa hiyo kumekuwa wasanii wengi wanachia ngoma ili kupata shows mikoani, nje ya nchi, booking ziwe nono bana. Kumekuwa na trending kubwa sana hiyo. Hivi karibuni, masaa machache yaliyopita, Ommy Dimpoz amesainiwa na record label mpya ya At Sony Music Africa, na masaa machache kumbe Ommy Dimpoz alikuwa chimbo, ameshaandaa albamu yake imekamilika na kaishaachia nyimbo inaitwa Dede, kawashirikisha DJ Tira, Prince Buro na Dladla Mngisi kutoka South Africa, na imepongezwa na mastaa wengi. Unajua Ommy Dimpoz ni mtu wa mbwembwe fulani, tayari kaisha andaa challenge yake. Kwa hiyo kwa madansa wa kikundi mmoja mmoja cups wanaweza wakafanya dance ya Dede. Ni nyimbo fulani hivi nzuri, inachezeka, iko nomo, yani unaweza ukaenjoy sana mziki mzuri kutoka kwa Ommy Dimpoz, Ashidede, na inakimbiza kiukweli, ni bonge la nyimbo. Ommy Dimpoz unajua ni mtu ambaye anapenda sana dancing. Ukiangalia nyimbo yake ya mwisho ile Kata ambayo alikuwa amemshirikisha pia Nandy, ni nyimbo fulani ya dance dance, na hapa akachukua mahazi ya South Africa ka mix na Bongo Flava. All the best Ommy Dimpoz. Nowadays kumekuwa na categories nominees kutoka kwenye tuzo za Afrika za MTV Mama. Kundi la Tanzania la hip hop Rostam wameingizwa katika nominees kama Best Group Africa, ambalo ndani yake yumo Roma pamoja na Stamina. Masaa machache Roma pia akawa ameachia nyimbo mpya akiwa akamshirikisha Commando Binti Machozi Lady Jaydee, nyimbo inaitwa Diaspora. Ni nyimbo ambayo imepokelewa kwa nguvu zaidi. Ukiangalia ujumbe wake, jamaa, mistari yake, video na nini. By the way, picha zilikuwa zimesambaa nyuma, mke wa Roma anaonekana ana ujauzito, kumbe zilikuwa ni clip ambazo zimetoka katika video yao mpya ya Diaspora. Kwa kamshirikisha video vixen mke wake kabisa Mama Ivan, na Lady Jaydee kaitendea haki kwenye video, ni kama wanasukana na nini na vitu vingine kama hivyo, the way, yani all in all ni bonge ya nyimbo kali sana. Lakini pia Watanzania waweze kuwapigia kura kwenye MTV Mama Best Group Africa. Ni mara ya kwanza, first time mimi kwa macho yangu naona Rostam kuingia kwenye hizi tuzo. Na Rostam kundi lao lilianza kidesign fulani hivyo akiwa katika show za Fiesta, lakini hatimaye naona wameshaingia. Nadhani itawapatia nguvu kubwa ya kuendelea kufanya kazi kama kundi kwa ushirikiano mkubwa, endapo wanapata nguvu kama hii ya kuwekwa kwenye nominees ya tuzo kubwa kama za MTV Mama, ni jambo jema. Baada ya Stamina pia kuachia nyimbo yake masaa machache, naye akiwa amemshirikisha Maua Sama, nyimbo nao enda kwa jina la Nalewa Leo. Anaona ni design kama wameachia kwa pamoja, na sasa swali la kujiuliza kwa nini wameachia kwa pamoja na wasingeachiana gap kama Roma kaachia. Stamina angesupport mziki wa Roma kwanza, alafu baadaye naye akaweza kuachia nyimbo yake, lakini unaona wameachia kwa pamoja, ni kama kitu fulani, yani kama sanaa fulani hivi, kama wanaonyesha kwamba kila mmoja anayo power katika mziki wake na ana wafuasi wake, na kama ukifanya kazi nzuri basi Watanzania au mashabiki hawezi kuacha kukusupport kwa namna moja au nyingine. Hongera na pongezi kwao, Stamina na Roma kwanza kuingia kwenye tuzo za MTV Mama, lakini pia kuachia nyimbo, kila mtu kaachia project yake na zote zinafanya vizuri. Mashabiki tunahitaji tu muziki mzuri tuweze kusapoti. Mambo ya kuvuta jiko bana, mambo ya ubachela, ukapela kaachana nao. Msemaji wa Simba Haji Sunday Manara, baada naye ya hii masaa machache kutrendi zaidi, akiwa amekabidhiwa jiko, kafanya sherehe yake kubwa pale kwenye hoteli ya hadhi ya nyota 5 Serena Hoteli, na sherehe yake ikihudhuriwa na watu mashuhuri na maarufu wengi, akiwemo pia rais mstaafu Mzee Jakaya Mrisho Kikwete pia. Kwa hiyo Haji Manara ni mtu wa utani, ni msemaji wa klabu kubwa, Ya Simba Sport Club. Lakini sasa jambo ambalo limekuja kuleta gumzo zaidi, mke wa Haji Manara ni mshabiki wa Yanga. Kwa hiyo watu wanamtania bosi, umeoa utopolo na nini, lakini ni just a fan. Tunamtakia Concept TV, tunamtakia maisha mema Haji Sunday Manara katika ndoa yake. Mwenyezi Mungu ambarikie kizazi chema, wapate familia, wawe na upendo, amani na ushirikiano mzuri. Bana, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Concept TV, bonyeza linki pale kengele itakuletea notification kila muda ambapo kazi mpya itaingia, basi utaweza kupata notification na unaweza kuangalia habari mbalimbali ambazo tutakuwa tumekuwekea hivi punde, ukafurahi na ukaenjoy na vitu vingine kama. Tukutane tena next time. Thank you.